Lakini Okello anawakalisha nje, ambao wanacheza nje ya nchi ya Uganda, anawakalisha. Na Allan Okello ni promising player mkubwa sana. Yaani tunapozungumzia promising player, sasa hivi anapata nafasi anacheza, lakini bado ana matarajio makubwa ya kuwa mchezaji wa kuibeba timu. Kumbuka wakati anacheza na Taifa Stars, Allan Okello ndo huyo ambaye alipewa mpira akapige penalty. Wewe kama sio mchezaji ambaye unaaminika mwenye kipaji kikubwa, uweze ukapewa, licha kwamba penalty alikosa, lakini kupewa mpira nenda kapige hii penalty, yani ni kitu ambacho hebu kifikiria mara mbili, mchezaji wa aina gani? Kumbuka kuna wachezaji ambao wanacheza nje, wanacheza England, kuna watu wanacheza Ubelgiji, kuna watu wanacheza si Ujerumani, sio wanacheza wapi na wapi pale Uganda, umeelewa? Wengine Marekani wanacheza, lakini wakasema dogo, piga mpira huu. Maana yake ni talent ambayo lazima iheshimike. Alafu kutua Yanga, Yanga wanaweza kafanya vitu viwili, kunufaika na yeye kwenye michezo ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa maamuzi, lakini kibiashara wale ndo ambao mimi naweza kashauri Yanga kwamba unapompata mchezaji wa aina ya Okello, sawa, Okello yule unamsainisha hata miaka 5, unaiangalia vision yake ya value yake baada ya miaka 5 itakuwaje? Kwa sababu mwaka wa kwanza akusaidie, wakati mwaka mwingine unamtafuta mtu mwingine ambaye ni bora. Huo mwaka wa pili anakuthibitishia ubora wake. Mwaka wa tatu mpige bei kwa bei kubwa. Okello Yanga wataenda kumuuza kwa bei kubwa sana, endapo kama ukiwa na utulivu. Kwa tetesi ambazo nimezipata ni dili ambalo limekamilika, bado tu Vipers wenyewe hawajatangaza dau lao kama wanataka shilingi ngapi. Na Vipers unajua ni watu ambao wagumu pia nao kuwatoa wachezaji. Utakuwa unakumbuka Simba alipata wakati mgumu sana kumpata Cesar Manzoki, unakumbuka? Kwa hiyo muda mwingine wakiwa na misemo yao wanakuwa na misemo kweli kweli. Lakini kama pia wakigoma kumuuza Allan Okello, Yanga wataenda kumpata kwenye ganda la ndizi, mtelezo Kitonga. Maana yake ni kwamba amebakiza miezi 6 tu. Miezi 6 kwa mchezaji akibakiza, kwenye kanuni za FIFA zinaruhusu klabu yoyote inaweza kuzungumza na mchezaji, lakini kwa sharti moja, tuma email. Amesoma kuisoma, lakini wewe tuma email kwamba bwana nazungumza na mchezaji wako fulani. Ukishatuma ile email unaruhusu kuzungumza na management yake na mchezaji mwenyewe, mkaongea mpaka atalipwa shilingi ngapi kwenye timu yako ukimchukua. Kwa hiyo anaweza kana anacheza Vipers huku akiwa tayari anaifikiria kwenda kuchezea Young Africans. Kwa hiyo Vipers wachague kunyoa au kusuka. Kama wataamua kusuka, kusuka ni kumtoa kwa Yanga. Bwana kia kiasi hiki hebu mchukueni. Napo Yanga wakiona Vipers wanapeleka tamaa kubwa, Yanga akasema basi kwenye tamaa bwana bakini naye sasa, mtumieni kwa miezi 6. Miezi 6 mpaka mwezi wa 5 umeisha, watamchukua bure, yani ganda la ndizi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitaenda kutokea kwa Okello, kwa sababu ni sikia za ndani mpaka nyumba kachacha katafutiwa. Alafu kizuri hapa hapa Tanzania urahisi wake mkubwa.
Yaani hapa hapa Tanzania.
Unajua ukiwa na mtu ambaye unamheshimu yuko kwenye taifa fulani au eneo fulani, rahisi sana kumuulizia mazingira au yeye kukuconvince. Aucho ni mtu ambaye meneja wa Okello ndo meneja wa zamani wa Aucho ndo meneja sasa hivi wa Okello. Maana yake agent ambao pia alikuwepo Okello kipindi au Aucho kipindi cha nyuma ndo alikuwepo na yuko na Okello sasa hivi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna urahisi pia wa convincing power. Wakati wowote Okello atakuwa mwananchi, na bahati nzuri ameona jinsi ambavyo hata kwenye CHAN licha kwamba alikosa goli, lakini jinsi ambavyo anacheza Yanga wenyewe wanafurahi kuona kwamba tumechukua chuma na hakiwezi kuwa na muda mrefu kukaa pale Jangwani. Lazima kuna timu kubwa sana kugonga hodi, kwa sababu ukicheza kwenye Yanga timu nyingi zinaanza kukufuatilia. Inawezekana hawajamuona vizuri akiwa Uganda. Akiwa Yanga tutasikia hodi. Bwana tuna bilioni 3 hizi tunataka kijana, bilioni 4 5. Mwisho wa siku watu wanapata hela.
Tuseme Khalid Aucho anachangia zaidi kwa Okello kujiunga na Young Africans.
Kwa asilimia kubwa, na nimesema kwamba agent ya Aucho wa kipindi cha nyuma ndio ambayo yuko nayo Okello sasa hivi.
Yuko nayo Okello, ndio.
Kwa hiyo bado kuna mawasiliano. Alafu Okello anamheshimu sana Aucho na wote wako timu ya taifa. Unafikiri wanazungumza nini kuhusiana na Yanga? Wanazungumza nini kuhusiana na maisha ya Tanzania? Ina maana convince kwamba mdogo ukienda pale ni rahisi sana. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Mzize, alitajika na timu kadha kadha wa kadha kwa sababu yuko Yanga. Kwa hiyo rahisi sana pia kuonekana ukiwa Yanga kwa sababu ni kubwa kibiashara.
Kibiashara.
Kwa hiyo hata mwenyewe ataanza kuona kumbe pale nitakuwa nimekaa sokoni, hebu niende.
Umenisoma. Kwa hiyo vyote hivyo vitakuwa na msukumo mkubwa wa Khalid Aucho kwa sababu pia wanatoka taifa moja, timu moja ya taifa. Khalid Aucho wanashare management ambayo alikuwepo mara kwanza, amepita Yanga. Khalid Aucho mpaka dakika hii amekuwa ni mtu wa karibu nao. Kwa ni vitu ambavyo vina ushawishi ambao sioni shida yote kwa Okello kutoa Yanga.
Simba wamekuwa kimya kipindi hiki cha usajili hasa kwenye maboresho ya kikosi chao. Lakini kocha mpya tayari ameshaingia wekundu wa Msimbazi, lakini ni siku za hivi karibuni jana ndo amejiunga na kikosi, yani ameingia hapa Tanzania. Kwa kocha kuja kwa kipindi kama hiki.